Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, andika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, andika unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bora unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unafahamu kwamba hawa wanajiita wenyewe kwamba ni wa kimataifa zaidi, wakiweza kushuhudia bado wanashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo unafahamu kwamba mnyama Simba ni moja kati ya watu ambao wanaipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba sasa hivi Simba wana kocha wao mpya Brazil, Roberto, ukiweza kushuhudia moja kati ya kocha mzuri kweli kweli ambaye alikuwa akiweza kuifundisha klabu ya Vipers United ambao bado na wenyewe wamo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Vipers wamekuja juu kweli kweli na huo uimara wamepata chini ya kocha huyo ambaye anayefundisha sasa hivi klabu ya Simba. Sasa miongoni mwa kitu ambacho kinazungumzika na mpaka kafanya nikaweza kuletea story hii ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba pamoja na kocha huyu. Hapa nazungumzia sio mwingine bali ni Triple C, mwamba wa Lusaka, moyo wa wanasimba, ukiweza kusema hivyo kwa wakati mwingine, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Chama ameonekana kama ndio kivutio ndani ya kikosi cha Simba na hata kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara watu wamekuwa wakimuimba kutokana na ubora wake. Sasa moja kati ya matukio ambayo yaliweza kutokea katika mchezo uliopita, mchezo kati ya Simba dhidi ya Mbeya City, dimba la Benjamin William Mkapa Stadium pale ambapo dakika zilikuwa ni za mwanzo mwanzo pale za kipindi cha kwanza, ambapo aliweza kushuhudia mabadiliko ya kiufundi yaliweza kufanyika kwa kumtoa Clatous Chama na kuweza kumuingiza Pape Ousmane Sakho, kitendo ambacho wanasimba walisimama jukwaani wakataamaki, huku wengine wakiweza kusikika wakisema kwamba huyu kocha hana muda. Kwa nini wazungumze hivyo kwamba kocha huyu hana muda, ijapokuwa matokeo yalikuwa ni 3-2, yani Simba waliondoka na alama 3? Inakuwaje kwamba wakasema kwamba kocha huyu hana muda? Wana vigezo vya kusema hivyo, sio kwamba walikuwa hawana akili timamu ama walikuwa wana miemuko. Ni kweli kocha huenda akawa hana muda ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu mbili. Cha kwanza kabisa, Clatous Chama ni moja kama ya kioo cha wachezaji wenzie ndani ya kikosi cha Simba. Kingine zaidi ni mtu kama ambaye anatizamwa sana nje ya uwanja. Unapokuwa yani na Chama ndani ya uwanja ana uwezo wa kupatia goli nyakati zozote. Kwa hiyo kitendo cha kumtoa Chama, wengi wanaamini kwamba kilikuwa ni kama kumvunjia heshima, hata kama alikuwa chini ya kiwango, lakini kungekuwa na mabadiliko yoyote ili kuweza kufanya kuendana na kile ambacho Chama angeweza kukifanya ndani ya uwanja, kwa sababu hata bao la kwanza aliweza kutoa assist yeye mwenyewe kutoka kwake na kwenda kwa Saido Ntibazonkiza ambaye akiweza kuweka goli kambani. Hivyo wanasema kama kocha huyu hana muda kutokana kama kutakuwa na mpasuko kati ya Chama na Kocha huyu basi itakuwa ni rahisi kwa kocha huyu wa Simba kuweza kuondoka, kwa sababu Chama ni moja kati ya wachezaji wenye ushawishi mkubwa sana na kikosi cha Simba, sio tu kwa viongozi bali hata kwa mashabiki, na ndio maana umeweza kushuhudia story hii imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo huenda ukatokea mpasuko wowote ndani ya kikosi cha Simba juu ya mchezaji huyu baada ya haya matukio kama yakiendelea, kama ukiweza kuona ikiendelea kuwa hivi, huku kocha kauli yake ikiendelea kubakia pale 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 akisema kwamba yeye ndo anapanga timu na yeye ndo anajua nani acheze na nani anataka acheze katika mfumo gani, lakini mfumo wake ni direct football, yani mpira ambao hauna mikunjo mikunjo wa kunyooka, yani kama wanakwenda kumshambulia mtu hakuna masuala ya kurudisha mpira nyuma sio nini, kama ilivyo kwa Clatous Chama, lazima atulie kwanza, muangalie nani kwanza, muangalie John Raphael Bocco amekaa vipi, alafu ampelekee, yani amrainishie kila kitu. Lakini kocha anataka mpira ambao umenyooka kabisa, yani kama tunakwenda ni moja kwa moja kwenye goli, twende moja kwa moja pasipo kuanza kurudi si kwenda wapi kwenda wapi. Hivyo ndio ambavyo anataka kocha huyu mpya wa klabu ya Simba, ambao kwenye mfumo wake Chama inaonekana kabisa.